Miaka 30 twenda na nini kwa Mungu? Miaka 30 ndiyo ya kuangalia TikTok. Miaka 30 ndiyo ya kwenda kwenye madisko. Miaka 30 ndiyo ya kutongozea wanawake. Miaka 30 ndiyo kukaa kwako kula na mkeo. Miaka 30, yani twampa nini Mungu ili na sisi kesho mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala tujivunie kuwa tumekwenda na Mungu na a'mal na a'mal. Mimi sitaki kujaji amali za watu, nataka tu kuwakumbusha tilka umma wa hadhihi umma kad khalat, na huu umma utakwenda zake. Wala tusaluna amma kanu ya'malun. Ashkhusana leo kutokea maduat wanazusha ya watu wa zamani, fulani kafanya hivi, kapotea hapa, Imamu Nawawi hapa alipotea. Ashkhusana wala tusaluna amma kanu ya'malun. Tujitazame sisi leo tuliobakiwa na miaka 30. Wallahi kama umri wako ni miaka 50, mimi nakwambia hapa umebakiwa na miaka 20 kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini tumebakisha mpaka tumsahau Mungu, mpaka tuache sala, mpaka tuache kusoma Qur'ani? Tuna nini sisi? Na ikiwa tuamini kwamba tutaondoka, maandalizi yetu yako wapi? Hatari au ninayoiogopa ni kwamba kuna maisha ya milele yanatusubiri, mazuri mazuri, huwezi yafananisha kabisa na maisha haya ya dunia. Bal haya Mungu hakuyaita ni maisha. Maisha ya kikweli ni maisha ya peponi. Hamuoni hatari ya sisi kwa uzembe wetu tunaweza kupoteza maisha ya milele kwa sababu ya miaka 30 au 20 au 10 kwa kufuata anasa zisizodumu, tukaacha janna ambao tutaishi milele na milele kwa miaka 30. Nawakumbusha mwanamke aliyekuwa na maradhi ya kifafa. Unajua maradhi ya kifafa? Maradhi yakifikwa nayo yule mwanamke anaanguka, nguo zinamvuka, watu wanamcheka. Akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, niombee na mimi Mungu aniondoshee haya maradhi. Na nyinyi mnajua kaenda kwa nani kuombewa? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kitu alichomwambia Mtume ni hiki, na hapa tunataka tuzingatie vile vile kwa akili zetu. Alimwambia, awatasbirin walakil janna. Hii ni yani opportunity, fursa dhahabia. Huu ni mtihani kwa ule mama. Hal ni mama moyo wake uko kwa Allah au zaidi moyo wake uko duniani? Na fursa haiji mara mbili, fursa haiji mara mbili. Hata Mtume siku moja amesimama hivi anazungumza na masahaba zake, akazungumzia kuhusu watu na sifa za watu watakao kwenda peponi. Mmoja pale pale alisikia ile maneno yakamuathiri, akasimama akamwambia, ya Rasul, ud'u Allah an yaj'alani minhum, muombe Allah amjalie na mimi pamoja na wao. Kwa ile maneno yalivyomuingia, basi pale pale Mtume akamwambia, anta minhum, wewe pamoja na wao. Watu hawapotezi fursa. Kasimama mwingine, wa ana ya Rasulullah, Mtume akamwambia, sabaqaka biha Ukasha. Khalas, fursa inakuja mara moja. Mwanamke kapewa fursa. Tazameni huyu mwanamke ni mtu mwenye akili gani, anafikiria janna ya milele. Maana akisema yes ya Rasulullah, niombee Mungu, mimi nataka nipoe, pepo niachie mimi na Mungu wangu. Angeombewa na akapoa, lakini hamna guarantee ya kwenda peponi. Na akijibu nitasubiri ya Rasulullah, huyu mwanamke mubashar ala tul, kashapata tiketi ya kwenda zake janna kwa umri atakaoishi. Shauri yake Mtume shasema, na hayote alikuwa akilini mwake. Akamwambia, ya Rasulullah, bal atlubul janna, ya Allah asbir. Hii ndio jawabu yake, bal asbir ya Rasulullah, nitasubiri, lakini naomba haya maradhi yakinijia nistirike.
Mtume sasa dua ikawa ni moja, anamwombea astirike. Na kweli mama huyu aliishi na kifafa chake, na akianguka akawa nguo hazimvuki tena kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliishi miaka mpaka zama za kina Abdullah bin Umar. Wanaambiana watu, mnataka kumuona mwanamke wa peponi? Anakwenda kuambiwa ni huyu. Jiulizeni, angeomba kupoa angepoa, lakini asingepata hiyo bishara mpaka watu kuonyeshana kwa vidole kwamba huyu ni mwanamke wa peponi. Sababu huyu mwanamke alipiga hesabu ataishi miaka mingapi? 100. Baada ya miaka 100 atakufa. Wai asisubiri na yale maradhi, lakini anajua tu haya maradhi mwisho wake ni siku mimi nafa. Ile siku nafa mimi, marhaban bil mauti fi sabilillah, manake nafa nda zangu janna, sababu mtume wa Mungu kaniahidi hilo. Sisi tuna nani wa kutuahidi? Mbona twataka kutupa miaka milele na milele kwenye starehe zote unazoziona duniani ziko bora kuliko hizo? Twataka nini sisi? Tupoteze starehe za milele sababu ya starehe za miaka 30 au 20 au 10? Twende kwenye mzungumzaji wetu wa pili. Nimebakisha dakika ngapi? 5. La ilaha illallah. Niongezee 2 ziwe 7. Haya. Mzungumzaji wetu wa pili kazungumza al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Na hapa ndio tunamuona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko mbele yetu, maana ndiye mwalimu. Tukitaka kuamrisha mazuri na kukataza mabaya, hatuna kielelezo bora zaidi ya kumtazama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hilo. Niulize tu swali, kuna aliyekuwa na hamu ya kutaka watu waende janna zaidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna aliyekuwa na hamu ya kutaka watu wasende motoni zaidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minin raufun rahim. Hadha huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika Mungu mwenyewe anatuambia amewajieni nyinyi mtume. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, binadamu kama nyinyi, aziz alayhi, azizun alayhi ma anittum, kila linalowapeni nyinyi dhiki na kwake ni tabu, ni kubwa la mpa dhiki. Haris alaikum, anapupa nanyi awapeleke janna, awaokoe na moto wa jahannam. Bilmuminin, na ikifika kwa waumini sasa, rauf ni mwingi wa sikitiko na mwingi wa rahma. Sallu ala Muhammad, sallu ala nabiyikum. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad. Kumsalia mtume ni amr, haitafuti hadithi dhaifu wala sahihi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad. Kumsalia mtume ni baraka. Kumsalia mtume inaondosha maradhi. Kumsalia mtume inaondosha hamu. Kumsalia mtume inaondoa matatizo. Kumsalia mtume inakufanya Mungu akupende. Sallu ala Muhammad. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza mabda, chanzo cha kuamrisha mema na kukataza mabaya inakuja na rahma ulionayo kwa wanadamu. Kuwa na moyo rahim, usiwe mshupavu, usiwe mshupavu, usiwe mtu mgumu, usiwe mtu ngangari. Katika kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, beba moyo wa rahma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an asema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma Muhammad illa ni rahma kwa walimwengu, sio kwa Waislamu, kwa walimwengu, rahma kwa walimwengu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Pili, kuwa na matarajio ya kupata thawabu kwa Mungu na malipo makubwa kwa kila atakayekuwa ni sababu ya kufanya jema uliloamrisha au ya kuacha dhambi uliomkataza. Kuwa na hamu hiyo. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin ni'am, ni bora kwako. Maana mtu mlinganizi anayeamrisha mema ana thawabu za wale wote watakaofuata wema ule, na mwenye kukataza mabaya ana thawabu za wale wote watakaoacha yale mabaya. Chukua hiyo nafasi, kuwa mukhlis na kuwa na rahma. Nataka tu niueleze baadhi ya hadithi mbili hapa za Mtume. So hadithi ya kwanza impokelewa na Imamu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, aliambiwa ya Rasulullah, ud'u lilmushrikin, wapize. Unajua maana kuwapiza inaeleweka Kiswahili boss? Kuwapiza watu inaeleweka Kitanzania? Wapize. Qila il'anhum, ud'u alaihim, wapize hawa mushrikun. Faqal salawatu rabbi wa salamu alayhi, wal hadith fi sahih Muslim. Faqala salawatu rabbi wa salamu alayhi, inni lam ub'ath la'anan, sijatumwa kwa kazi hiyo ya kulaani. Mimi sijatumwa kwa kazi ya kulaani. Wa innama bu'ithtu rahma. Rahma. Na mkitaka kuona rehma zake, tazameni mwenendo wake, yale aliyofanywa na watu wake Maka, ya kutusiwa, ya kupigwa, ya kutukanwa, ya kutolewa kwao, ya kupelekwa Madina, na mengi, kuuawa masahaba zake, mandugu zake. Lakini alivyorudi Maka, alisimama kwenye Kaaba, kaja na jeshi 10,000, milango yote minne watu waliingia kufutahi Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapo ndiye rais, ndiye amir, amri yake moja akisema wale makuresh wote wamalizwa. Alisimama mbele yao akawauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum ya ahla Makka, mwadhani nitawafanya nini? Qalu akhun karim wa ibn akhin karim, wewe ni mwana wetu, tena mtoto wa mtoto aliyekuwa wetu bora. Faqala idhhabu fa antum tulaqa. Qalbu abyad, moyo mweupe, mwingi wa kusamehe, rahma. Hakuona awaapize, kwani wakwenda motoni nini atapata? Hamu yake ni watu waende peponi. Akawasamehe kwa msamaha wake. Kuna watu waliona haki na wakasilimu. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ni pale alipoletwa kwa Mtume, wal hadith fil Bukhari, alipoletwa kwa Mtume bwana mmoja akiitwa Abdullah. Huyu bwana Abdullah jina lake la mchezo akiitwa Punda, Himar. Alikuwa akimchekesha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa analetwa sana, shaka anapiga, msemaje, tembo au pombe au nini, analewa yani, anapigwa viboko, analewa. Siku moja akaletwa, wanasumulia masahaba habari, wasema baadhi yetu tukawa tunampiga kwa viatu, wengine kwa mawe, wengine kwa mikono yetu. Kisha tulivyomaliza, mmoja akasema akhzahu Allah, ma lahu, ana nini huyu mtu, Mungu amlaani. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzungukia akasema, la takunu aunu shaitani ala akhikum, msiwe wasaidizi wa ibilisi kwa ndugu yenu. Kulewa hakumfanyi mtu kafiri. Kulewa ni maradhi, kulewa ni uraibu, na tuko wengi hapa tuna uraibu wa kila aina. Kuna watu hapa ni waraibu wa kuangalia mapornography, na Allah ametustiri, hakuna anayetujua. Kuna wengine huvuta masigara vitotoroni, kuna wengine huvuta bangi wakiwa peke yao, kuna wengine hutongoza wanawake wakizini na wao wakipata faragha. Yote katika maasi. Tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa sitiri yake. Tukiona tumestirika, tusijifanye mbele za watu kwamba sisi ni watu ngangari, tukaanza kuwalaani wengine wanaotenda dhambi. Waombee Mungu awaongoze, waombee Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze, madamu ni Waislamu, bal hata wasiokuwa Waislamu waombee hidayah, Mungu awaongoze. Mtume anawageukia wale, anawaambia msiwe wasaidizi wa Iblis kwa ndugu yenu. Na hadithi nyingine vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuiwache hii hadithi kwa sababu inafanana na hadithi ya kwanza, lakini ninachosema tu katika hadithi hii ya pili ambayo imepokelewa na Imamu Muslim, Alipokuwa bwana mmoja hivyo hivyo na yeye akipigwa, mwisho walisema Mungu amlaani. Yualetwa sana kwa Mtume kupigwa mboko huyo, Mungu amlaani. Na hii hadithi mpakelewa na Umar bin Khattab na ni ya huyo Abdullah. Mwisho Mtume akawaambia, msimlaani, msimlaani, fa wallahi, fa wallahi ma alimtu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Msimlaani, wallahi mimi ninachokifahamu huyu bwana yuampenda Mungu na Mtume. Usishangae kumwona mtu ana dhambi ukasema hampendi Mungu na Mtume. Inaweza kuwa ile dhambi inamliza usiku mzima, na wewe unakesha usiku na ibada, usubuhi unatoa habari wote watu wapate habari kwamba ulikuwa wewe ni kuswali sana usiku. Kwa ria yako huna chochote. Kilio chake yule dhambi kikawa sababu ya kuingizwa janna, na wewe majivuno yako na ibada yako ikawa sababu ya kwenda naro jahannam. Ndugu zangu, kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni jambo muhimu msingi. Tusipolifanya hilo, basi sote tuingia kwenye madhara, au sote twaweza fikwa na laana za Mungu au hata kuangamizwa. Ni lazima kupatikane baadhi yetu tuwashike mikono wenzetu walio katika maasi ya kuwatoa, na wengine tuwavute katika kheri kwa mbinu aliyoifuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ila tu tuzingatie jambo moja, na namalizia hapa. Jambo gani? Hakikisha unachokiamrisha na unachokikataza ni jambo imekubalika katika dini kuwa ni munkar. Amrisha jambo zuri, usiamrishe jambo potofu, usiamrishe bid'a, usiamrishe. Na unapokanya pia hakikisha unachokikanya ni jambo watu wameafikiana kwamba hili jambo ni haramu. Usiende ukamkataza mtu jambo, kumbe katoka zake Mali, sharq huko shimal Afrika, wapi magharibi Afrika, madhhab Maliki, ukamuona maskini aswali hakuweka mkono hapo, kwa nini? Katika hadithi ya Wail ibn Hajar Mtume alikuwa akiweka mkono wake hapa, mkono hapa, kwa hivyo wewe unaleta bid'a. Hapana bwana, kuna masala fi khilaf baina alulama. Huyu kafuata madhhab almalikia. Usimkataze mtu jambo fi khilaf. Hii ni qaida fiqhiyan imewekwa kabisa, la yunkar ala makhtalifa fihi. Usimpinge mtu kwenye jambo ambalo ana hoja nalo, na hapo ndo wengi tukosea sisi. Mtu kanzu yake ndefu, qaulul jumhur wamezungumzia masala ya nguo ndefu baina ya kwamba ni khuyala au si khuyala, ni masala ya usomi na wanachuoni. Unamponda mtu mpaka unamfikisha kumtukana, una hedhi wewe hatia nguo yake ndefu, na ni masala fi khilaf min alulama, na wanazuoni wote wanajua. Hata ukiwa utanusuru ile madhhabu yako nusuru, ihtarim qaula al-akhar, wa hadhihi haiwezi kuitwa ni munkar. Mwache mtu avae madamu yeye ana dalili anazo. Tukiweza kuchunga hii mipaka, tutakuwa ndugu na tunaweza kuishi vizuri bila ya kugombana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.